Hujambo na mzima wa afya, na kama hali ipo tofauti, Mwenyezi Mungu akupe shifa. Lakini nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusu Kamisheni ya Ardhi, lakini tunaangalia mada mbalimbali, na leo zaidi tutajadili kwa kina hapa kuhusu uimarishaji na uboreshaji wa mji, lakini zaidi tutaangalia katika eneo la Mwembe Shauri. Ni miongoni mwa mikakati ambayo ipo kupitia Kamisheni ya Ardhi. Nini wamekiandaa katika hili, tutafahamu kwa kina mambo ya msingi ambayo yanaangaliwa kwenye swala la uboreshaji pamoja na uimarishaji wa miji mbalimbali. Na zaidi tukigusia hapa eneo la Mwembe Shauri, ni miongoni mwa shehia zinazokamilisha shehia 388 kwa upande wa Unguja na Pemba, na ambaye tutamuuliza kwa kina huyu ni afisa mipango miji na vijiji, anafahamika kama Saleh Khamis Ali. Karibu sana Saleh.
Asante.
Tunapozungumzia uimarishaji na uboreshaji wa miji, hii ina maana gani?
Dhana nzima ya uboreshaji na uimarishaji wa miji hii tutasema inatoka katika dhana kuu ya mipango miji.
Ndiyo.
Kwamba kwanza tunatakiwa tufahamu mipango miji ni nini. Hii ni sayansi na sanaa ambayo inasimamia uendelezaji na uboreshaji wa miji kwa kuzingatia mahitaji mbalimbali ambayo yapo katika jamii, hususan kijamii, kiuchumi na kimazingira, kwa kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi katika maeneo mbalimbali.
Ndiyo.
Sasa ukitizama hii mipango miji ipo katika ngazi kuu tatu, ambayo ngazi ya kitaifa kuna mipango ya matumizi ya kitaifa, kuna ngazi ya kati ambayo ya kikanda, mipango ya matumizi ya kikanda na kimkoa pamoja na master plan, na ngazi ya chini kabisa ni ngazi ya mipango midogo midogo ambayo kuna mipango ya kina, mipango ya uimarishaji pamoja na mipango maalum. Sasa tukija katika hii ngazi ya chini ndo leo tunazungumzia swala la uimarishaji. Mipango ya uimarishaji inamaanisha hii kwanza ni mipango ambayo mara nyingi huwa inaandaliwa katika yale maeneo ambayo kwa kiasi kubwa tayari yalishakwishaendelezwa, aidha kwa kufuata taratibu au kutofuata taratibu. Sasa tunafahamu katika haya maeneo ambayo yameendelezwa bila kufuata taratibu huwa yanakumbana na changamoto nyingi sana katika zile jamii. Sasa mipango ya uendelezaji na uimarishaji lengo lake kubwa ni kuweza kurekebisha na kutatua changamoto ambazo wanajamii wanakumbana nazo katika maeneo yao.
Aha, sawa. Unapozungumzia maeneo ambayo yanaendelezwa au yameendelezwa ikiwa kwa kufuata mipango au kutofuata mipango, hii ina maana gani?
Ndio. Ndio. Katika swala la mipango miji tuna maeneo ya aina mbili tunasema. Kuna eneo la kwanza ambalo litapangwa kwa kufuata zile taratibu na mahitaji wakati huo na ujao. Halafu kuna maeneo mengine ambayo yataendelezwa bila kufuata taratibu. Na mara nyingi haya maeneo ndio tunaita wa informal settlement au squatter settlement. Kwa maana ni maeneo ambayo yameendelezwa bila kufuata taratibu,
Maanake watu wameweka makazi lakini bila kufuata ule utaratibu.
kufuata utaratibu na kanuni.
Na utaratibu wenyewe inamaanisha kwamba kama tunaendeleza eneo hili, watu wameweka makazi, na maana tuweke barabara, tuweke sehemu za wazi, tuweke sehemu kwa ajili ya huduma za kijamii na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Lakini sasa tukiangalia katika eneo hili la shehia ya Mwembe Shauri, tuna shehia nyingi.
Ndio.
Kwa nini tumeangalia hapa zaidi?
Ndio. Haya, kwa suala la uendelezaji wa Mwembe Shauri, kwanza eneo la mpango linahusisha shehia kuu nne ambazo ni shehia ya Mwembe Shauri yenyewe ambayo imo katika huo mpango, kuna shehia ya Miembeni, kuna shehia ya Mwembe Madema pamoja na shehia ya Kilimani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa pamoja shehia hizi ukiziunganisha zinaunda eneo la mpango wetu, na kwamba kuna sababu kadhaa ambazo zilipelekea kuchagua eneo hili. Moja ya sababu kubwa na component kubwa katika uendelezaji wa miji na upangaji ni tunatizama population, kwa maana idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo idadi inaweza kudetermine kwamba tupange eneo letu na mahitaji ambayo yapo kwa wakati huo yanahitaji mpango maalum. Sasa kutokana na sensa ambazo zimefanyika kwa miaka iliyopita inaonyesha eneo hili linaendelea kukua kwa kasi na idadi kubwa ya watu inaendelea. Mfano, ukitizama kutokea sensa ya mwanzo ya mwaka 1967 baada ya mapinduzi, ilikuwa kwa mkoa mzima wa Mjini Magharibi kulikuwa kuna idadi ya watu karibia 95,047.
Ukiruka mpaka kwenye sensa ya karibuni iliyofanyika 2022, ina watu 893,168.
2022.
Ukitizama ni zaidi ya mara 9 ya idadi iliyoongezeka kutoka ile sensa ya mwanzo. Sasa hii inakuonyesha kabisa kwamba kuna mahitaji yanakuwepo katika yale jamii, na kadri watu wanavyoongezeka basi na mahitaji yanakuwepo na changamoto zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo ili kutatua zile changamoto lazima tufanye mipango hii ya uendelezaji.
Aha. Sawa. Unajua mtu anaposikia kwenye masuala ya uboreshaji na uimarishaji wa miji na hasa likitajwa eneo lake, anajua oho, wanasogea sasa hawa kuja kuvunja makazi yetu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Itakuwa ni sahihi?
Hapana. Suala la uendelezaji na uboreshaji lengo lake ni kusaidia wale wanajamii ambao wapo katika hilo eneo kuweza kuboresha hali zao za maisha. Sasa kikanuni inavyotakiwa, kila kiwanja kinatakiwa kifikike na barabara, kipate huduma zile muhimu za kijamii. Sasa katika uboreshaji kuna vipaumbele ambavyo huwa vinawekwa. Aidha inaweza ikawa ni uboreshaji katika namna ya kuhakikisha viwanja vyote vinafikika na barabara, uboreshaji katika kuhakikisha huduma za kijamii, kwa mfano kama hospitali, maeneo ya wazi yanapatikana. Sasa katika mpango wetu huu wa uboreshaji wa eneo la Mwembe Shauri, si moja kwa moja kwamba watu watabomolewa nyumba zao, lakini kuna mpango ambao umeandaliwa kwa maana sasa ya kuboresha kutoka katika nyumba za chini kwenda katika nyumba za juu, ili kuweza kuiwezesha ile haiba ya mji kuwa nzuri kama hadhi yenyewe ya mji inavyotaka.
Sawa. Lakini kuna maeneo ambayo hapo hapo kwenye shehia ya Mwembe Shauri gari hazifiki.
Ndio. Ndio.
Sasa tujihesabu vipi? Au tujihesabu kama mpango ambao unafanywa na shirika la nyumba kwenye kuweka nyumba hizi za ghorofa? Tumeona hivi karibuni kuliendeshwa zoezi lile la mradi wa ujenzi wa nyumba za Chumbuni kama sikosei.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Mwembe Shauri wajihesabu katika hatua hiyo, watu wa Miembeni, Mwembe Madema pamoja na Kilimani wajihesabu katika hatua hiyo.
Sawa sawa. Unachokisema ndo ni hicho hicho tunachokitarajia kitafanyika. Kwa maana nyumba ambazo nyingi zilizokuwepo katika eneo la Mwembe Shauri na hizo shehia tatu zilizobakia ni kwamba ni nyumba nyingi ni za chini. Sasa ili kuweza kukabiliana na hili ongezeko pamoja na hizi changamoto zilizokuwepo, tunatarajia kwa nyumba nyingi ambazo zitajengwa pale zitakuwa ni mradi wa nyumba za juu, kwa maana zitaweza kuchukua watu wengi kwa eneo dogo, huku tukihakikisha kwamba huduma zote za kijamii zinapatikana katika eneo hilo.
Bwana Saleh, kwa nini mipango inapangwa mapema miaka ya nyuma?
Naam. Ndio.
Kuna miaka iliyotangulia hapo tangu mwaka 2015 mpaka kufikia sasa mwaka 2024 ndio mpango unaelekea kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Kwa nini inakuwa inachukua muda mrefu hivyo? Kuna hatua huwa zinapitiwa au kuna sehemu ambapo labda katika mchakato huwa kukamilisha hilo zoezi kuna vikwazo ambavyo vinatukabili kama kamisheni ya ardhi?
Kiuhalisia ni kweli katika uandaaji wa hii mipango kwamba kuna aina tofauti za mipango. Sasa katika mipango hii ya matumizi kuna mipango ya matumizi ya ardhi ambayo kwa ujumla inapanga kuonyesha matumizi ya jumla ya eneo fulani. Eneo hili litakuwa makazi, litakuwa biashara, litakuwa labda kwa huduma za kijamii, bila kuainisha kwamba kwa ukubwa gani, kwa viwango gani inatakiwa eneo hilo liweze kuendelezwa kwa hayo matumizi yaliyopangwa. Sasa ukitizama kwa mfano hii Mwembe Shauri iliweza kupangwa ipo katika mpango wa matumizi ya ardhi ambayo tunaita master plan ya mjini Magharibi, ambayo iliandaliwa mwaka 2015, ambayo iliainisha matumizi ya jumla ya eneo hili. Lakini ukitizama haikuenda ndani kuelezea ukubwa, vipimo na taarifa za ndani za eneo hilo. Sasa katika kutekeleza, kuhakikisha tunatekeleza ule mpango mkuu wa matumizi ya ardhi, ndipo tunachukua katika yale maeneo ambayo tunaona yana uhitaji wa haraka kwa ajili ya kuendeleza, ndio yanaandaliwa mpango wa kina ambao unaelezea kwa kina matumizi na taarifa mbalimbali ambazo zipo katika eneo hilo.
Bila shaka mpaka kusema kwamba tunaanza kutekeleza huo mpango ambao tumeupangilia katika eneo fulani au mji fulani, ina maana tunapitia katika mchakato hatua kwa hatua.
Ndio. Sawa sawa.
Ni hatua zipi tunazipitia mpaka kufikia hatua tukaanza katika kutekeleza mpango huo moja kwa moja?
Kuna hatua kadhaa ambazo tunazipitia. Hatua ya mwanzo inakuwa ni kuainisha na kubainisha eneo la mpaka ambao mpango tunatarajia unaenda kufanyika. Kwa hiyo baada ya kugundua eneo hili ndio tutaenda kulifanyia mpango, hatua itakayofuata, hatua ya pili ni kuanza kufanya kushajihisha wananchi kupitia mikutano na wadau mbalimbali kwa ajili ya kueleza lengo la mpango pamoja na kuomba makubaliano yao.
Ndio.
Hatua ya tatu baada ya kukubalika ni kwenda kukusanya taarifa za kiuchumi, kijiografia, kijamii na kimazingira kwa ujumla, ili kuweza kujua hali halisi ambayo ipo kwa wakati huo husika.
Na taarifa hizo zinahusisha nini ambazo tunaenda kuzichukua na tunachukua kwa nani?
Taarifa hizi kwa huwa zinahusisha mambo mbalimbali ambayo yapo katika jamii. Inahusisha kuhusiana na nyumba ambazo zipo katika jamii, inahusisha matumizi ambayo yapo katika maeneo hayo, inahusisha miundombinu ambayo ipo kwa sasa hivi, kwa mfano barabara. Je, haya majengo yanafikika na barabara au kuna njia? Tunatizama taarifa kuhusiana na miundombinu ya maji taka na maji safi, au miundombinu ya ukusanyaji wa hizi taka ngumu na kadhalika. Na kwa kiasi kubwa taarifa hizi tunazipata kwa wale wananchi ambao wanapatikana katika lile eneo. Wale ndio wadau wakubwa ambao wanatusaidia katika ukusanyaji wa taarifa hizo.
Tumeshafikia katika mchakato huo kwa eneo la Mwembe Shauri.
Ndiyo, tumeshafikia.
Changamoto kubwa hasa ni nini?
Changamoto kubwa katika kuendea, kwanza inaonekana elimu kuhusiana na hii mipango mbalimbali ya matumizi inaonekana haipo kubwa. Wananchi wengi bado hawajakuwa na uelewa mkubwa katika kuhusiana na hii mipango ya matumizi. Kwa hiyo inabidi kidogo upate kuwaelezea, utachukua muda mrefu kidogo kuwaelezea mpaka wakufahamu na waweze kukubali huo mpango wako. Lakini pia kuna changamoto nyingine hiyo, rasilimali fedha pamoja na rasilimali utaalamu na vitendea kazi. Hizo ni changamoto za kawaida ambazo zipo katika kuliendea hilo zoezi. Lakini unakuta kwa kiasi kubwa changamoto za kijamii ambazo zimo mule zinakuwa ni nyingi sana kiasi kwamba inahitaji nguvu ya ziada katika kuliendea zoezi ili kulikamilisha. Ndiyo.
Ni sawa sawa. Mara kadhaa tunaposikia kuhusu uboreshaji na uimarishaji wa miji, katika vile vipengele ambavyo vimo katika mpango, tunaambiwa kutakuwepo na huduma za maji safi, miundombinu ya maji, miundombinu ya maji taka, lakini kutakuwa kuna maeneo ya vituo vya afya, kutakuwa kuna maeneo ya wazi, barabara na vitu vingine vingi ambavyo vinahusisha swala la kuwa mji katika mazingira mazuri.
Ndiyo.
Lakini hapo hapo kwenye eneo la mazingira ni kama vile kidogo tunajisahau. Tueleze kidogo katika mpango huu ambao unatarajiwa kufanyika katika eneo la Mwembe Shauri, kwenye kipengele cha utunzaji wa mazingira tumezingatia kwa kiasi gani?
Ndiyo. Katika utunzaji wa mazingira kuna miongoni mwa changamoto ambazo zimejitokeza na tumeweza kuzigundua za kimazingira ambazo zipo kule. Kwanza, kwa kiasi kubwa hakuna sehemu maalum ambayo wananchi wanaweza kutupa taka zao. Watu wengi wanatupa taka, wanaweka nje ya nyumba zao, yani hakuna ule utaratibu maalum. Pia kuna ishu ya utiririshaji wa maji taka kutoka majumbani kwenda kwa wananchi, na kipindi cha mvua kidogo kunakuwa kuna changamoto ya maji ya mvua kwa sababu hakuna mitaro ya kutosha ya kuwezesha kupitisha yale maji. Sasa katika mpango wetu tumeweza kuzingatia hivi vitu ili kuweza kutatua hizi changamoto za kimazingira, kwa maana kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taka kutoka maeneo mbalimbali ya eneo la Mwembe Shauri. Pia kuna tumependekeza mapendekezo ya kuweka Mitaro ya kupitishia maji yale ya mvua na maji taka. Pia kwenye swala la miundombinu hususan ya barabara, kwa kiasi kubwa tumeweza kuhakikisha barabara, maeneo mengi yanafikika na barabara ili kuweza wananchi kuweza kufikika, yani kufika na kutoruhusu aina yoyote ya matatizo kuweza kutokea katika eneo hilo.
Mnakuwa mnapima kutokana na jopo la watu waliokuwepo katika shehia husika na utashi wao katika kukubali swala hilo, au nini kinazingatiwa zaidi mpaka tukasema sasa hivi tumefikia hatua sasa ya kutekeleza mpango huu eneo la Mwembe Shauri?
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba miongoni mwa hatua ambazo tunakuwa tunazitumia katika kuendea kuanza na mpango ni ushirikishaji wa wale wananchi ambao wapo katika lile eneo. Na ushirikishaji kiukweli huwezi ukawapata wananchi wote kwa wakati mmoja. Kilichopo ni kwamba utatumia sample. Kwanza katika wananchi wale wana wawakilishi wao ambao ni masheha, makatibu na ile kamati ya sheha. Kuna wananchi wale watu wazima, wale wazee ambao wanafahamu lile eneo. Kuna makundi maalum yale ya kina wanawake, watu ambao wasiojiweza. Yote hayo tunakuwa tunayashirikisha. Sasa kwa ushirikishwaji wao na kuwaelezea nia ya huu mpango, mara nyingi huwa baada ya kukubaliana kwao ndo tunaendelea na mpango. Kwa hiyo tunachukulia kwamba kukubali kwao na kulielewa itakuwa ni moja ya njia nzuri ya kwenda kuwaelezea wananchi wao ambao wanawakilisha.
Aha, sawa. Tuna historia kidogo au labda habari ambazo tunaweza kupashana hapa kuhusu mpango wa uimarishaji na uboreshaji wa baadhi ya maeneo kwa upande wa Zanzibar, ukiacha maeneo ambayo tunaelekea hivi sasa. Huko nyuma tunayo historia, labda kuna sehemu ambayo tumeboresha katika mazingira hayo na tumefanikiwa.
Ndio. Yapo baadhi ya maeneo ambayo yamefanyiwa uboreshaji, kwa maana nilikuelezea katika dhana nzima ya uboreshaji na uimarishaji inalenga katika kutatua zile changamoto ambazo zipo. Kupitia mradi wa ZUSP, kuna maeneo kwa mfano pale Mea Jang'ombe, ni maeneo ambayo kidogo hapo awali yalikuwa na changamoto hususan ya upitishaji wa maji. Kwa maana kipindi cha mvua kulikuwa kuna changamoto kidogo, maeneo mengi yanajaa. Sasa kupitia mradi ule wa ZUSP, ilitengenezwa mitaro ambayo iliweza kusaidia kupitisha maji kipindi cha mvua, hivyo kusaidia wanajamii na wananchi ambao wapo pale kuweza kuishi kwa usalama. Pia yapo maeneo ya Jang'ombe ambayo mitaro ilipita kwa kiasi kubwa, ni hivyo.
Aha. Kuna fursa yoyote itapatikana hususan katika maeneo ya wananchi wa eneo lile, labda wakati mchakato huo ukiwa unaendelea, kujipatia ajira hapo ili kujikuza kidogo kiuchumi na masuala kama hayo?
Ndiyo, ipo nafasi hiyo, kwa maana wakati wa uendelezaji na utekelezaji wa ule mradi tunatarajia watu wa eneo lile watapata kipaumbele katika kupata nafasi za aidha kujiajiri au kuajiriwa kuweza kutekeleza ule mradi. Kwa maana kama tunakusudia kuendeleza majengo ambayo ya kwenda juu, inamaanisha kuna wananchi wengi wataweza kupata vibarua na kazi kwa kipindi hicho ambacho mradi utakuwa unaendelea.
Vipi kuhusu wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao unaweza kuambia kwamba wakati mchakato huo ukiwa unaendelea wanaweza kupata fursa ya kufanya biashara zao kwa wale ambao wanahudumia au wanatekeleza majukumu yale ya ujenzi wa miji hiyo?
Ndiyo. Sawa sawa. Kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanakuwa wanategemea shughuli hizi za kibiashara, wanayo nafasi hiyo, na tunatarajia hilo linaweza likatokea kwa wao kuweza kujiimarisha kiuchumi, kwa maana wataweza kuhudumia wale wananchi wale wafanyakazi na vibarua ambao watakuwepo katika yale maeneo, na kwa kiasi kubwa wataruhusiwa kufanya biashara katika maeneo hayo.
Aha. Na kwa sababu Ni muda kidogo, lakini ninavyoelewa eneo kama lile Mwembe Shauri kuna baadhi ya visa na maeneo jirani, kwa mfano Miembeni pale kuelekea huku Mwembe Madema, kuna mara kadhaa tuliwahi kusikia visa vya masuala ya wizi, uporaji, watu kushambuliana na vitu kama hivyo. Katika kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, mambo haya tulipata kusimuliwa au yametulia sasa?
Bado kwa wananchi kadhaa ambao tumepata kuwahoji na kuwauliza, inaonekana hivi visa bado vinaendelea.
Kwa maana hiyo tukianza mchakato huo wa kuboresha na kuimarisha Mwembe Shauri, ina maana tutegemee masuala haya yataondoka moja kwa moja.
Lengo letu la kuboresha eneo la mji ni kwamba kama tulivyosema awali, ni kuhakikisha kwanza haiba ya mji inakuwa nzuri, pamoja na wale wananchi ambao wanatarajiwa kuendelea kukaa katika eneo lile kuishi katika hali ya usalama na amani.
Ndio.
Kwa maana sasa kama eneo ambalo hapo awali halikuwa na njia, vichochoro vingi, kwa hiyo ilikuwa inapelekea kwa kiasi kubwa shughuli za wizi, uporaji, ubakaji, uvutaji wa madawa na kadhalika kushamiri katika lile eneo. Kwa hiyo ukishatengeneza eneo ambalo kwa kiasi kubwa tayari umepeleka huduma nyingi katika lile eneo, automatically changamoto hizo zitajiondosha zenyewe kabla ya kuondoshwa.
Aha, sawa. Baada ya kukusanya maoni,
Ndio.
ushauri gani wa awali mmewapatia wananchi hawa wa shehia ya Mwembe Shauri? Kwa sababu nafahamu kwamba kuna changamoto nyingi sana na pengine nyingine kwa sababu mnasimuliwa, wananchi wanasimulia kadhia zinazowapata.
Ndio.
Inawezekana kabla ya kuanza mchakato huo tukaziondosha labda kwa kuwashauri tu nini wafanye au mambo gani wakiyafanya wataimarisha sehemu fulani ambayo pengine imekuwa changamoto kwao kabla ya kuanza utekelezaji wa uimarishaji na uboreshaji wa eneo la Mwembe Shauri. Mmewashauri nini?
Kitu cha kwanza tulikuwa tunataka tulichokifanya ni kwamba kuwagaia elimu. Unajua elimu na uelewa ni kitu muhimu sana katika kuendea kitu chochote. Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba kufahamu kwamba kuna swala ambalo linakuja na litakuwa na umuhimu kwetu sie wanajamii, hiyo ni moja ya kitu muhimu sana katika kuendea kufanikisha hili swala. Kwa hiyo wananchi kwanza tulihakikisha kwamba upatikanaji wa elimu kwa eneo hilo unakuwa mkubwa ili kurahisisha utekelezaji wa ule mradi.
Aha. Swala la ushirikiano baina ya wananchi na viongozi wa serikali za mitaa
Ndiyo.
lipo vyema kiasi gani? Kwa sababu nyinyi mlipofanya utafiti mdogo au ufuatiliaji mmetumia sampuli, kwa maana mtu mmoja anaweza kuwakilisha kundi kubwa la watu au jopo kubwa la watu. Sasa kwenye eneo hili la serikali za mitaa pamoja na wananchi, nimeona kuna ushirikiano wa kiasi gani?
Kusema ukweli tulichogundua pale inaonekana mashirikiano baina ya masheha na wananchi ni makubwa. Kwa maana wale ndo wanaojua changamoto ambazo zinawakuta wale wananchi. Na wao ndo watu wa kwanza kuzisemea zile changamoto. Kwa hiyo kwa tathmini yetu ambayo tuliifanya, tuliona upo ushirikishwaji na mashirikiano baina yao katika kutatua changamoto zao. Sasa changamoto labda ambayo ipo ni kutoka katika ile ngazi ya shehia kwenda katika ngazi ya maamuzi. Hiyo kidogo ndo unakutana na hizo changamoto ambazo zinatokea. Lakini kwa mashirikiano baina ya wananchi na viongozi wao yapo makubwa sana kwa tulivyoona.
Tuna makadirio mpango huu utaanza muda gani na kukamilika muda gani?
Mpango huu kwanza umri wake wa ku expire tunatarajia kwanza utaanza mwaka huu unaofuata, mwaka 2025. Lakini katika utekelezaji wake tunatarajia, kwa sababu tunaenda kwa hatua kwa hatua katika utekelezaji wake.
Ndio.
Na hususan katika huu ujenzi ambao utafanyika, tunakusudia zitachaguliwa eneo fulani kwanza, kipande fulani, zone fulani, Itafanyiwa uendelezaji. Baada ya kumaliza, watu watahamishiwa, wataingizwa, watawekwa katika maeneo yao yale ambayo walikuwa wanamiliki, na wengine watakuwepo. Tutahama kutoka pale kwenda katika eneo jingine ambao katika zoni hiyo hiyo, yani katika eneo hilo la Mwembe Shauri. Kwa maana sasa ule utekelezaji wake utakuwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo sasa katika zile hatua za mwanzo za kuweza kutekeleza, tunatarajia ndani ya mwaka ujao, mwaka 2025, zoezi litakuwa lishaanza.
Lakini kama itakuwa kuna ujenzi wa aina hiyo wa kwenda juu vertical, ina maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanaishi zoni fulani, kwa sababu eneo lile pengine zoni hii ina makazi sasa hivi ya watu takriban pengine watu 12 au tuseme 30.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tutakapojenga jengo la roshani ina maana itakuwa ina nafasi zaidi ya watu hao 30, inaweza kufikia mara mbili yake mpaka watu 60. Ina maana watu wale wa zoni nyingine kabla ya kuvunjiwa nyumba zao wanaweza wakajaliziwa katika maeneo hayo, au utaratibu utakuwaje?
Na hiyo ndio modality ya kutekeleza mradi. Kwa maana tunatarajia kwamba kama ulivyoelezea kwamba tuna block, tuseme tuna block mbili ambazo zinatakiwa zifanyiwe uendelezaji, na katika zile block tuseme kuna familia 42 tuseme. Sasa katika zile block familia 42 zile, inamaanisha wakati wa ujenzi wale wataondoka kupisha ujenzi. Eneo likishaendelezwa inamaanisha zitapatikana nyumba zaidi ya zile 42 ambazo zilikuwepo hapo awali.
Ndiyo.
Kwa maana sasa zinaweza zikawa mara mbili kama ulivyosema, mara tatu zinaweza zikafikia. Sasa wale watu ambao wa eneo phase itakayofuata inamaanisha watatakiwa watolewe pale, waletwe katika haya majengo ambayo tayari yashajengwa ili kupisha kuendelea na phase ya mradi. Na kwa kiasi kikubwa umuhimu wa hili zoezi ni kwamba kitendo cha kufanya uendelezaji wa kwenda juu, vertical development, inamaanisha tunaweza tukapata eneo kubwa ambalo litaweza kusaidia upatikanaji wa huduma ambazo kwa sasa hazipo. Kwa mfano, kwa sasa hivi tuna eneo moja ambalo la michezo hili la uwanja wa Matumbaku. Lakini sasa katika mapendekezo yetu tuna maeneo ambayo tumependekeza kwa ajili ya uwepo wa maeneo ya wazi kwa ajili ya huduma za kijamii na kuwahudumia wale wananchi ambao wapo. Sasa ili kuyapata yale maeneo inamaanisha kuna baadhi ya watu watatoka katika yale maeneo watawekwa katika hizi nyumba zilizojengwa ili kuweza kupata yale maeneo na kuweza kupata zile huduma ambazo tunazitarajia tutazifikia.
Aha. Ni hatua nzuri hiyo. Labda sasa kwa sababu tupo ukingoni, unazungumza nini na wale wanaotutazama kuhusiana na mipango hii, kwa sababu mipango hii bila shaka ni endelevu?
Ndio. Kwa ujumla wananchi wanatakiwa kuwa tayari na kujiweka tayari, kwa sababu kwa kipindi hichi tupo katika utekelezaji wa mipango maeneo mengi na miradi mingi ya kuweza kuendeleza maeneo ya mji. Kwa hiyo wawe tayari na watoe ushirikiano endapo pale watakapohitajika. Na kwa ujumla kuhusiana na masuala ya mipango miji, mtu yoyote ambaye atakuwa anataka kupata taarifa kabla ya kuendeleza eneo lolote, ni vyema kufika katika taasisi ambayo inahusiana na usimamizi wa hiyo ardhi yenyewe ili kuweza kupata taarifa sahihi kabla kuweza kuendeleza lile eneo. Kwa sababu changamoto kubwa inayotokea sasa hivi, unakuta mtu anaenda kuendeleza au ananunua eneo ambalo kiuhalisia matumizi yake hayapaswi kuwa ya makazi kama anavyoombea. Kwa hiyo sasa unakuta yeye kishanunua kwa ajili ya makazi, lakini kumbe katika mpango wa matumizi eneo limetengwa kwa ajili ya viwanda au matumizi mengine. Kwa hiyo inakuwa changamoto na migongano.
Nikushukuru sana Saleh Khamis Ali kwa kutujuza hayo, afisa mipango miji, na karibu sana.
Na shukran sana. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, tumekamilisha hatua ya kuangazia mada mbalimbali zinazoandaliwa na Kamisheni ya Ardhi, na bila shaka lengo ni kutupatia taaluma, lakini kututanabahisha na kutufahamisha mambo yanavyoendelea na mchakato unavyokuwa, hususan yanayohusiana na Kamisheni ya Ardhi. Na leo zaidi tumeangalia kwenye eneo la uimarishaji na uendelezaji wa miji na tukaangalia eneo la Mwembe Shauri kwa ujumla. Mimi Ni Ali Kinasa, na kabla sijaondoka leo naomba nikupatie zawadi tu. Unapoona maji yakichemka, jaribu kuweka sura yako, utaona kwamba sura haiwezi kuonekana kwa sababu maji yanachemka. Hii inatufunza kuwa pia unapokutwa na ghadhabu au hasira huwezi kutoa maamuzi sahihi. Ili kutoa maamuzi sahihi, jitahidi kutafuta ule wakati ambao tayari hasira zako zimepungua au zimetulia kabisa, na hapo hautajutia. Kwa makini, naendelea kufuatilia Shirika la Utangazaji Zanzibar. Asante.
Ni taasisi yenye jukumu.